Utengenezaji na uuzaji wa shanga ni biashara ya kale iliyoyavutia makundi ya wamisionari waliokuja kwa mara ya kwanza barani Afrika. Waswahili wanasema ukitaka kujua uhondo wa ngoma, ingia ucheze. Ndivyo walivyofanya raia wawili wa Sweden ambao wameanza kujifunza kutengeneza urembo wa shanga huko mjini Moshi mkoani Kilimanjaro. Enos Masanja amewatembelea.
Unaweza kuona shanga kama ni bidhaa zisizo na umuhimu, lakini kwa hakika zimeendelea kuwa na mvuto na wateja wengi wakiwemo watalii wanaoingia mkoani Kilimanjaro wananunua na kuvaa miguuni, mikononi na kwingineko. Helen na Sandra licha ya kuishi katika nchi zilizoendelea, kiu yao wala si kujua kutengeneza magari au vitu vingine vikubwa vya kifahari, bali utashi wao ni kujua namna ya kutengeneza shanga. Nimewatembelea katika kituo chao wakiwa na furaha ya kufanya kazi hiyo, ingawa wana aibu kiasi kuzungumza lugha ya Kiswahili mbele ya kamera.
Ninajitolea pamoja tunaweza. Tayari ninaweza kutengeneza shanga.
Kinachowafurahisha katika sayansi ya asili ya utengenezaji wa shanga, wanasema ni umakini na matumizi ya zana kama vile sindano na uzi.
Ninafanya mazoezi ya kutengeneza shanga. Mimi na rafiki yangu Sandra tunajifunza Kiswahili.
Raia hawa wa kigeni hujumuika na vijana hawa kutoka kikundi cha pamoja na kutengeneza bidhaa hizo. Matarajio yao ni kuendeleza shughuli za utengenezaji shanga mara watakaporejea makwao.
So the bracelets we make,
Napenda kitu ninachokifanya hapa, hivyo inabidi niungane nao ili wanifundishe kutengeneza.
the things we're doing here, I like
Wanatengeneza vitu vizuri na ninadhani huu urembo wa shanga mikononi unaweza kupata soko Sweden kwa watu wa huko.
and they get to teach me how make and I think that these bracelets could be sold in Sweden to people there.
Bidhaa hizo zimeendelea kupendwa na kuuzwa kwa marika mbalimbali ya watalii, lakini pia kwa wenyeji wa mkoa wa Kilimanjaro. Mara baada ya kutengeneza shanga hizo, hatimaye huletwa katika duka hili na ambapo huuzwa kwa wageni mbalimbali wakiwemo raia wa kigeni. Enos Masanja, Azam News, Moshi.